Taji yangu kwa gwarida. Bwana asifiwe. Na hivyo ndio nilifanyiwa na hivyo ndio ninafanyia wachungaji ambao wako hapa. Nataka kufundisha kuhusu kutii. Na sijui ninafundisha nani, mama assembly yule anatawazwa, youth assembly ambao wanatawazwa wanafaa kuwa hapa. Pastor na karani wake yuko, treasurer wake na karani usilale. Karani wa hapa ndudu usilale. Bwana Yesu asifiwe. Naguzia kidogo kidogo, mnajua na kuanga na mambo mengi, lakini leo naguza kidogo kidogo kidogo. Naguza kidogo kidogo kidogo. Nataka kufundisha hawa na wengine ambao watakuwa viongozi hapa kuhusu kutii. Wakati wewe ni kiongozi, unastahili kuwa na heshima na kutii kiongozi ambaye ni mkubwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na askofu juu na hapa niko na pastors, mama region yuko na watu wengine wako wakubwa kukushinda. Wakati unaingia kwa ofisi, kuna ofisi juu, naye askofu ako na ofisi nyingine juu yake ambaye ni ya Mungu, naye pia anafaa kutii Mungu, maana Mungu naye anachunguza njia zake na kazi yake ambayo anaongoza hapa duniani. Bwana asifiwe. Tunaanza. Nipe masikio tu. Nafundisha kuhusu kutii.
Funzo letu kutoka katika kitabu cha Warumi. Neno la Mungu linasema hivi: kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamuriwa na Mungu,
Imeamuliwa.
imeamuriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Endelea.
Kwa maana watawalao hawatishi watumwa kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi kwa sababu ya matendo mabaya, tarudia kidogo. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nao utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi kutenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima kutii kwa sababu ya dhamiri.
Amen.
Bwana abariki maandiko.
Amen. Biblia imetuambia mamlaka. Mamlaka ndio tunapeana hapa. Mamlaka ni hizi nguo mimi niko nazo. Mimi mwenyewe ni mtu tu. Leo hii nikitolewa hizi nguo nitabaki mtu wa kawaida kabisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Imagine vile askari wa traffic anaweza futwa, atolewe uniform na hiyo kofia yake, naende barabara asimamishe matatu. Hata kama watu wamekaa kwa budu juu hawatasimama. Kwa hiyo tunapeana mamlaka na ile kiwango umechaguliwa sasa. Inamaanisha kuna mtu mwingine juu yako na kuna watu wengine chini yako. Paulo anaandika barua anasema kutii ni lazima. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukitaka niseme pastor ni mzuri, mama assembly ni mzuri, youth assembly wa hapa Imani ni wazuri, wale watu ni wazuri, lazima wawe wametii. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inatuambia usipotii pia tunachukua upanga na kupambana na wewe. Haimaanishi sasa nimekupatia hiyo taji umepewa, sasa wewe ni mkubwa. Karibu pastor. Kiti iko hapa. Kwamba wewe ni mkubwa sana. Hapana. Kuna sheria na kuna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ninaambia wale viongozi naweka hapa leo na wale viongozi wengine wako hapa, ndio tuwache kufurutana, ndio tuwache Kusengenyana, ndio tuache kukasirikiana. Wewe tii sheria ambayo iko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu sasa, pastor, youth assembly na mama assembly, mimi ndio niko hapa, na mbele yangu kuna chief, mama region yuko hapo. Hao watu ni wakubwa kweli. Watii kulingana na mamlaka ambayo uko nayo. Ngojea wakati ule mama region ataondoka, wewe utachukua hiyo kiti. Ngojea wakati chifu nitaondoka, wewe utachukua hiyo kiti. Lakini kwa sasa Biblia imetuambia usipotii, tuna upanga tunakuanga tumepatiwa. Wakati tunatafuta hiyo upanga ni kwa sababu tu umekataa kutii, hakuna kitu kingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naonanga chifu ndiye anateta kwa pasta na askofu ndiye anateta kwa chifu. Maana mimi naripoti kwa askofu na pasta anaripoti kwangu na mama assembly anaripoti kwa mama region na mama region anaripoti kwa mama Kenya. Kwa hivyo kutii ni jambo lazima liwe ndani yetu kama viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utavaa hii kanzo, utavaa hii taji, utasahau mimi ni nani, utasahau mama region ni nani. Lakini Biblia inatukumbusha, Paulo anaandika kwa Warumi ya kwamba kuna upanga tunatembeanga nao. Wakati unaleta ugaidi, hata kama wewe una mamlaka kwa washiriki, hauko na mamlaka kwangu. Mimi niko na mamlaka kwako, lakini wewe hauna mamlaka kwangu. Na kuna yule ako na mamlaka kwangu ambaye ni askofu, naye askofu hana mamlaka kwa Mungu, Mungu ako na mamlaka kwake. Hiyo ndio protocol ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kutii si jambo la kuuliza. Mama assembly wa hapa, youth assembly wa hapa na pastor wa hapa ambao tunatawaza leo, jambo la kutii si jambo ninaomba, ni lazima nenda ufanye ama nitoe upanga. Kwa hivyo wakati tunapopewa hiyo taji, ujue mimi kuna upanga inangojea, si kwa washiriki, inangojeanga kwa pastor, inangojea kwa youth assembly, inangojea kwa mama assembly. Hiyo upanga yangu inafanyaga kazi hapo, haipitagi hapo. Wewe yako inaenda huko chini, lakini yangu ni kwenu nyinyi. Wale tunapea taji leo na wale tunapea mamlaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Nenda haraka twende kwa hiyo ingine.
Enyi watumishi, watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu,
Sio wao walio wema na wenye upole tu,
bali na walio wakali.
na wale pia walio wakali. Chifu wa Githurai ni mkali. Iliandikwa kwa Biblia kabla nizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Anguza utawezana na huyo mtu. Biblia inasema kuna wapole na kuna wakali katika uongozi. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ni mpole hana maono. Wacha nikwambie na nakwambia leo. Ukiona chifu ni kapole hivi, ujua kana maono. Watu wanapiganaga na maono. Watu wapigani na mtu hana maono. Hata shetani anapiganaga na mtu ameokoka. Kama hujaokoka shetani hana shughuli na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umeokoka, piga mtu kofi saa hii hapa mpaka majirani watatoka. Na ile kitu wanatukana ni wokovu umebeba. Unaona, kuja muone anajifanya ameokoka. Lakini mlevi hata akipiga bibi anasema wacha utaua sababu ya ulevi. Sababu shetani tayari amempatia hiyo kibali. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana kutii watu wote, lakini nimekuambia kiongozi, kama wewe hauna maono, washiriki watakupatia maono, na hapo ndio watasema sisi tunaongozanga mama yetu wa wapi? Wa hapa. Ujihadhari sana. Ukiona jambo la yes sema yes, na jambo la no sema no. Hapana watu wakusemee. Hata mimi niambie basi waenda unisemee no. Hapana, hapana. Mimi ndio nimechaguliwa na mimi ndio mlinzi wa madhabahu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo nzuri sema yes, jambo mbaya sema no, na la kurekebisha rekebisha. Hiyo ndio mamlaka tunawapea katika assembly hii ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na mna hiyo jukumu kuanzia leo, na watu wote sasa watakuwa na kuona, si wewe, wanaona ule Mungu ako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka uende vile anahitaji, hautaenda vile unataka. Petero alipoambiwa chunge kondoo, aliambiwa sasa hautaenda vile unatembea. Unaweza kuwa uko tu kwa nyumba yako na mshirika anakuita na kuambia toka, mimi ni mgonjwa, nataka pesa kiasi fulani, nataka hii.
Kwa hivyo ni juhudi yenu mnapoingia katika ofisi hizi, mnaingia mjue nyinyi ni watumishi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni watumishi wa kanisa. Hao watu wote wanataka muwatumikie. Sasa ukuwe boss. Sasa ukuwe boss mama sema, sasa wewe ni boss. Mimi nawaambianga, mimi natembeanga mpaka Paswa kana watu huko Ndundu wananijua. Mimi si boss, mimi ni mtumishi. Unaona watu wanakuambia unajua chifu wa Githurai anatembeanga Paswa. Mimi natembeanga Paswa. Sababu Mungu aliniita na akanipatia uwezo wa kufukuza mapepo ndani ya hizi nyumba. Wale wengine watembeangi hawana nguvu ya kufukuza hata mosquito. Sasa atakuja kwako kufanya nini? Mwingine anasema ati unajua sisi ni machifu. Paulo ni apostle. Ukisoma Matendo ya Mitume 19, Paulo anasema nilitembea katika nyumba zenyu nikiwaombea na kuwafundisha. Sasa mimi hata sijafika kuitwa apostle. Sasa wewe ni pastor. Kazi yako ni kutembea na kuombea watu na kuokoa kanisa. Mama Assembly the same. Tabia zenyu ndio zitakomboa hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zenyu ndio zitakomboa hili kanisa. Mkiwa na tabia mbaya, kanisa litabaki linadidimia. Kuna wale watakuja tu waseme kwa sababu sisi ni wa divine, wacha wakae tu hao watoto nyumbani tutarekebi. Ujue wewe umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka na wakuje kwa sababu ya matendo mazuri. Wakuje kwa sababu ya kuongea vizuri. Ujue vile utaongea na hawa watu. Wakati unapewa hii taji, kuna wamama watajipendekeza kwako. Kuna wazee watajipendekeza kwako. Wanataka waseme ndani yako. Epukana sana na hiyo maneno. Wewe ndio umepewa mamlaka. Mama Assembly, wewe ndio umepewa mamlaka. Youth Assembly umepewa mamlaka ya vijana. Hakuna mtu anafaa kuongea ndani yako. Anafaa kukuadvise, ni wewe unatoa suluhisho peke yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Sababu ukishindwa watasema pastor ameshindwa na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni juhudi yangu kuambia leo ya kwamba tunawapea kanisa na kanisa hili lina washiriki wanawategemea na sisi pia tunawategemea. Bwana Yesu asifiwe. Mission yetu imenituma hapa kufanya hii kazi kwa sababu pia inajua mko hapa chini, ndio maana imeleta taji kutoka mission na tumeleta barua kibali ya kufanya kazi ya kwamba askofu leo anajua huku Ndundu kuna watu tumetawaza na kuna dini ya divine, na hii dini ya divine itakuwa na sifa mbili. Inaweza kuwa na sifa nzuri kwa ajili yenu na inaweza kuwa na sifa mbaya kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine lazima ubadilishe. Nimekuambia Petro aliambiwa hautaenda vile unaenda, hautatembea vile unatembea. Kitambo ulikuwa unatembea vile unataka, lakini saa hii utatembea vile watu wanataka. Si watu wa divine tu, hata watu wa hii plot huku huku kumejaa watu huku wanataka kuona vile utatembea Mama Assembly baada ya kupewa hitaji, vile utaongea baada ya kupewa hitaji. Kule Maroroi watu wanataka kusikia vile amuzo utakaa baada ya kupewa hitaji. Wale ulikuwa unatembeanga nao mkicheka cheka, sasa hufai kucheka cheka nao kwa sababu una mamlaka ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Una mamlaka ya kiroho na watu wakizoea kuongea ongea na wewe huko huko kwa kijiji, mnaongea mnapiga story, hawataheshimu ile taji uko nayo. Hii taji ina value. Bwana Yesu asifiwe. Hii taji ina value. Ndio uheshimiwe, lazima ujiheshimu. Na tunategemea kwamba ripoti za hapa zitakuwa zinaingia vile zinaingia, na ziingie vizuri kushinda vile zinaingia. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara mingi nimetawaza wachungaji, ukishapewa taji unasahau kuna watu huko juu, na wale watu wa huko juu wanategemea ndio ile ofisi ya juu isimame, ndiyo askofu akae mission na mission ikuweko, lazima tupeleke ripoti zetu kule. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi chifu niwe na ofisi na ofisi yangu isimame, lazima nyinyi mlete ripoti kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninakuomba tu sana, jaribu sana kutii mamlaka yaliyo juu. Ninaenda nikimaliza, nimebakisha dakika 10 alafu tumalize hii kazi. Lakini sisi tunawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliambia Petero, mimi ninakuombea na mimi ninaombea viongozi wa mahali hapa, ya kwamba Mungu awapee hekima na Mungu awapee maarifa. Msiwe kama wachungaji wale wengine, usifanye kazi kama mtu mwingine. Mimi sifanyangi kazi kama watu wengine, nafanya kazi vile Biblia inanielekeza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tuliomba na watu hapa usiku, Ningekuwa mimi chifu ningekuja hapa na niombe alafu nikae kwa kiti ama nitafute gari. Nilikuwa na gari, ningelala kwa gari niamke asubuhi niombe maombi ya mwisho niondoke. Hiyo hata ninaruhusiwa. Alafu usiku ningeomba hapa transport, na hata sio kupewa transport huku niende, alafu mchana tena nikuje niombe transport, maana hiyo inaruhusiwa. Lakini kuna wakati mwingine neema ya Mungu inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alisema ningeitisha nauli hapa na ningeitisha hata kulipwa hapa, lakini neema ya Mungu inatosha.
Inatosha.
Soma.
Na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye.
Yeah. Yes.
Lichungeni kundi la Mungu
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari.
lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Imetosha. Lichungeni kundi lililoko hapa Ndundu, si kwa kulazimisha, bali kwa hiari, si kwa kutaka pesa, bali kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu ya pesa inatuangusha. Na iliangusha mchungaji alikuwa hapa anaitwa Lulu. Unakaa mahali miaka 3 na utoe hata fungu la 10, hata shilingi 50 ingie kwa ofisi. Hii dini ya divine tunaichunganga tu kwa moyo. Ukitaka kulipwa, wewe enda somea theolojia, enda PhD wanalipa, enda SK wanalipa, lakini dini hizi ambazo bado zinajilea ni neema ya Mungu tu inatutosha. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alijua kuna dini zitaanza, na dini ikianza, wanaoanzisha dini wanateseka. Walianzisha hii dini kitambo nikiwa mtoto mdogo, walikuwa wanatembeanga hata bila viatu na longi imepigwa viraka. Lakini saa hii ni afadhali. Mimi sasa tumeanza kutembea na kiatu mzuri na suti na tai na pia tuko na kola. Hiyo ni neema ya Mungu. Dini inakuanga polepole. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unasema manya wa Catholic wewe akiingia huko anatoka na pesa mingi. Sisi ni divine. Na divine sio Catholic. Sisi sio jeshi la wokovu. Jeshi la wokovu mtu anaendaga kuoa bibi kule, wanaenda kusoma Biblia. Sisi dini bado inakuwa. Na kwa sababu dini bado inakuwa, sisi bado ni njia. Wale watakao kuja miaka zijazo watapata tumeweka hii dini katika standard inafaa. Kwa hivyo linda hii dini kwa moyo, wala si kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatunafika mahali tunasema vaambia wananipatia nini? Ni nini wanakupatia? Unataka upewe nini? Wakati umetaka hii uongozi umeona nini? Kama kuna kitu umeona, kwa nini hukuchukua kabla uanze kuongoza? Ile uliona ndio itakuwa. Na kama unataka zaidi, fundisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kama unataka vitu kubwa tena fundisha sana. Na hizo vitu zingine kubwa zitafanya nini? Zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee pastor.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao
Lihubiri neno. Uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa.
na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Kemea. Rudia tena hiyo maandiko.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karipia, kemea na kuonya. Kazi ngumu hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kemea. Wewe sasa ukikemea mtu hapo watu wasema unajua huyo chifu vile alisema. Hii ni vitu tunapewa. Fundisha. Hubiri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo ndio kazi tumepewa. Hakuna kazi nyingine tumepewa, kufundisha, kuhubiri, kuomba. Usipoomba Mungu atakuacha. Watu wanaombanga maombi. Hii dini yetu ina shida kubwa na maombi. Na hii dini lazima tubadilishe. Mimi pale nitabadilisha padogo, yule atakaye kuja nyuma naye abadilishe. Na tusipobadilisha tuombe vile wale watu wa Kibira wanaombanga, watu wa Kwangara wanaombanga, hii dini itakwisha. Watu wanaangalianga nguvu ya maombi. Ukitembea huku password, unafika huko unaomba sekunde moja, Baba katika jina la Yesu, nimeingia kwa nyumba ya dada na ndugu, wabariki uwalinde, nasema amen. Hiyo maombi Yesu toa hata inzi ndani ya nyumba. Haiwezi toa. Unafaa uombe, ukitoka jirani waulizane, huyo pastor wenyu anakaanga wapi?
Kwa sababu maombi ya nyumba hii, yule ako kwa ile nyumba nyingine atajua wewe umeokoka. Na kama wewe ndio pastor, na kama wewe ndio mama assembly, ni kama wewe ni youth assembly, hauwezi kuomba, kanisa litakuwa namna gani? Jaribu kujiuliza sasa. Kama wewe hauwezi kuomba, jaribu kujiuliza wewe, kanisa litakuwa namna gani? Maana hili kanisa linakutegemea. Mshiriki akigonjeka, pastor niombee. Mshiriki akishindwa, mama assembly niombee. Vijana wakigonjeka, youth niombee. Sasa youth hawezi kuomba, mama assembly hawezi kuomba, pastor hana nguvu ya kuomba. Ana nguvu ya kuomba pesa, ana nguvu ya kuomba Mungu, ana nguvu ya kuitisha sadaka, ana hiyo nguvu. Wale wengine watakuwa namna gani? Na ndio unaona watu wengi wa hii dini, watu wengi wa hii dini wanapopata pastor na mama assembly na youth hawana nguvu na chief, hawana nguvu ya kuomba, wanakuja Sunday wanatoa sadaka na Monday wanaenda kwa mganga wanapea irisi ya kuwalinda. Si kwa sababu ni makosa ya washiriki, ni makosa ya viongozi ambao hawataki kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maombi ni lazima. Maombi ni lazima. Kukesha ni lazima. Kufunga ni lazima. Hauwezi fanya hiyo kazi kwa mwili. Ukishindwa kufanya hiyo kazi ya kuomba, mshiriki atashindwa kukuheshimu, ataheshimu mganga kuliko wewe. Na ndiye anaenda kwa mganga na pesa mingi na kuku na kondoo, na kwako anakuja na baadhi ya shilingi 50, alafu anakuambia pastor, unajua hii dunia imekauka. Lakini kwa mganga hakunanga ati imekauka. Siku ya usiku anaenda na kuku kubwa, kondoo kubwa, na mganga anampelekea pesa imejaa. Alafu akikuja kwako peke yake fungu la 10, ukifungua bahasha 30 unapata tu 50 50 50 50. Makosa si ya huyu, wewe huwezi omba huyu mtu abadilike, lakini mganga anampea irisi, irisi inazuia hiyo vitu inamsumbua, anaona afadhali apeleke kwa mganga, kwako alete sura, siku atakufa mzike, hata akienda kwa shetani atakuwa amemaliza maisha. Kwa hivyo ni jukumu lako pastor, mama assembly na youth kuomba, na maombi ndio silaha peke yake ambayo Kristo alipewa wanafunzi wake. Kwa kitabu cha Luka 9 sema, endeni mkaombe, mkafukuze mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo pia maombi yenu mtabadilisha. Maombi lazima ubadilishe pastor, lazima youth assembly ubadilishe maombi, na lazima assembly ubadilishe. Na vizuri mzee wa youth assembly yako hapa, na mke wako wako hapa, na mke wa mzee wa mama assembly yako hapa. Lazima muombe na mtenge siku za maombi pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngala wewe ni mzee, lazima ujue mama huyu ni mchungaji, na mzee wa youth nimekuona hapa tena, ujue huyu wakati wa kuomba apewe nafasi ya kuomba, na mke wa mchungaji ako hapa. Lazima hao watu waombee kanisa. Ile kitu itafanya waheshimiwe ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine mwingine alikuwa anauliza kwa nini tukienda mkutano wa chifu fulani huwa ashiriki huku, lakini anaenda kwa mkutano wa chifu hakujangi kwangu kwa sababu ati mimi ni mzuri, anakujanga kwa sababu atapata nimeomba na ninangojea kumtakasa na kuambia Mungu ambariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watakuja kwako si kwa sababu tumekupea taji, watakuja kwa sababu una nguvu za maombi, na sio nguvu tu za maombi, unaweza kufukuza mapepo na unaweza kuombea mtu abarikiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimepewa taji. Hii taji bila maombi ni kama umechukua nguo ya traffic police ama ya polisi umevaisha mwizi. Wakati ataulizwa namba yako ya kazi ni ngapi, hajui namba ya kazi. Namba ya kazi ya polisi ifananangi Kenya mzima. Kila mtu ako na namba yake. So wewe ndio utambulike katika anga. Maana sisi tunafanya kazi na anga. Lazima tuingie katika maombi, anga ya mbinguni tutambue, na anga ikitutambua hata taji tutambulika, na tutapata heshima kutoka kwa washiriki ambao tunalinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua tunaelekea kufika mwisho. Tunaelekea kufika mwisho. Mimi ninawaombea na nyinyi mjiombee. Huko hii kahawa ina masikio. Unafanyaga huko? Oh, nilikuwa unafanya biashara eh? Hata huko kwa sokoni, huko sokoni Githurai, nafikiri ni Githurai unaendanga ama sijui ni Ruiru. Uko masikio. Ukienda kununua vitu huko, ufanye kitu kile mtu atasema huyu mama lazima awe ameokoka. Uko peke yako na una kitambaa, lakini ile kitu utafanya useme huyu lazima ni mwokovu. Hili jambo amefanya lazima ameokoka. Lakini ukiwa kule peke yako ufanye kitu, Reverend akuza kwa hiyo mjengo, unajua mjengo imebeba watu wengi. Mimi nakuwa kwa mjengo and I know mjengo. Sasa wewe unaenda kwa mjengo kama pasta. Pasta yako itoke hapa kwa mjengo, kwa nyumba na huko kwa area. Isikuishie tu kwa nyumba, tukienda kwa mjengo wewe ni mtu wa kawaida utarudi kuwa pastor Sunday. Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo. Hii ni kazi ngumu ambayo mmekubali kufanya na lazima muifanye kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema hapo kuna pesa za aibu. Kuna pesa zingine za aibu. Pesa zingine za aibu. Wachana na hizi pesa za aibu. Pesa hii aibu hii wachana nayo. Sadaka ya Mama Assembly, Mama Assembly yeye ni Mama Assembly, Mama Kija kirikisha anataka hiyo sadaka. Nataka sadaka ya youth, nataka sadaka ya mama. Hiyo maneno wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ridhika na mahali huko. Wachana naye. Kuwa mtu wa kuombaomba huku, kukopa kopa huku. Wewe ni pastor unakopa washiriki. Unakopa washiriki aje ukiwa pastor? Tafuta watu wa klasi yako. Mama Assembly, tafuta watu wa klasi yako. Sasa ukikopa huyu mshiriki na ushindwe kumlipa, mtakutania aje? Sasa mtaangaliana aje kwa kanisa? Sasa ile umesimama na Biblia unasema watu wa Yesu anaponya, Yesu anabariki, na wewe umekopa. Wewe unafikiri mtu atakusikia? Eh? Sasa kama wewe ndio umekopa, atakusikia aje? Eh? Ijazuru. Ulimagine uko na deni hapa ya vijana umekopa hata huna namna. Alafu usije kubwa nini Biblia kwa wala Nyasaye abarikia. Na mpaka mundu areva kwani huyu Mungu akuonaje wewe? Mungu gani huyu unahubiri? Jina la Bwana lipewe sifa. Ujiheshimu Bwana. Lazima you respect yourself. Kuna vitu zingine huwezi fanya. Eh? Kama ulikuwa unasimamanga barabara ovyo ovyo ukisikia haja usiende hapo. Sasa umepewa jina lingine tofauti. Watu wanataka kufuatilia pastor anafanya nini? Eh? Pastor ni mtu anachunguzwa na walevi na washiriki na serikali. Anachunguzwa na kona zote, wanataka ukae kama Mungu na unatembea hapa. Sasa lazima ujaribu sana. Hauwezi kuwa Mungu, lakini ujaribu sana ukaribie nani? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli. Hauwezi fanya vitu ovyo ovyo. Hauwezi. Na ndio unaona pastor wengi wakina mama wametulemea kwa sababu tunaheshimu, mmebeba msalaba, so tunaheshimu msalaba, na mama naye akitaka kuleta fujo unasema Kristo anatoka. Alafu wazee wanasema huyo pastor amekaliwa na nani? Si amekaliwa na mama, ameogopa msalaba. Huyu mtu akitolewa msalaba kidogo, asemekane yeye si pastor, utajua huyu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaogopa mambo mengi kwa sababu ya msalaba. Na kwa sababu ya msalaba, wewe ndio umebeba msalaba ya Kristo. Na Kristo atatukuzwa ndani yako kama utabeba yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu jina.
Jina la Yesu jina, jina la Yesu jina, jina tulilopewa.
Ngoma ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika hapo kwa mafundisho. Nataka tuende kupeana taji. Na ninaamini kabisa watu wa Ndundu, majirani wa Ndundu, ninaomba sana mtuangalilie hii watu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa tumeweka hapa ni viongozi. Muwaheshimu, lakini pia mtuangalilie. Akishikwa na gunia ya kahawa piga tu simu. Sema tu mtu wako ameshikwa na gunia ya kahawa. Chifu kuja pande hii uone mtu wako anaenda je? Usiogope. Lakini pia akifanya mazuri tena mpatie nini kakitu atembea kiku. Hapana achendeke na vile jebikano naona kwa mmoja chifu alituambia tuchunguze. Hapana. Patieni ya watu vitu. Wapate kitu ya kukula, maana sasa wako katika kazi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapeka kitu wakule. Hii kazi ni ngumu. Na kama ni ngumu, ni nyinyi mtatusupport. Tukishindwa, hata nyinyi mmeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisimama, hata nyinyi mfanye nini? Msimame. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri mimi nikifungiwa redi wewe yako hujafungwa uko salama? Hauko salama. So make sure mimi ninakaa salama. Jaribu sana sana. Naona nimeletewa maji huku. Na ukiangalia huku chini utaona kuna soda. Yaani nisitamani hizi vitu. Sababu nikitamani hizi vitu nitachukua sadaka nini? Lazima kuchukua hiyo sadaka. Kwa hivyo kanisa la Ndundu pia mchunge hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Muangalie vizuri, maana hawa sasa tunawawekea mafuta.
Na hawa wanaenda kuwa watumishi wa madhabahu ya Mungu. Msiwache wateseke ili mupime imani yao. Ukiwa na kitu mpatie, naye akuombee baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama Assembly, sikia hii inakuja kwako. Baada ya hapo nitaenda kwa vijana. Baada ya vijana nitaenda kwa wachungaji, alafu tutavaisha taji.
Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi,
Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastaifu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi.
wastaifu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi.
Endelea.
Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu,
Hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji,
wasio wasingiziaji, wasio kutumia mvinyo nyingi,
wasiwe watumia mvinyo mingi,
bali wafundishayo mema,
bali wafundishao mema,
ili wawatie wanawake vijana akili,
ili wawatie wanawake vijana akili,
wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, watii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, watii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Mama Assembly, ule mama ule ameokoka leo hapa, ile nyumba akikosea mzee, mzee anamwambia ni kanisa kali unaendaga, hiyo dhambi wewe ndio unabeba. Wazee wa kike wawe watakatifu. Ninahuzunika sana, maana jambo la utakatifu ni gumu sana kulieleza. Unaweza kuona tuliona mama mwingine ameweka hearing, ameweka zingine hapa, ameweka peace, lakini yeye ni mama assembly. Utakatifu, kusoma kitabu cha Petro, Petro anasema si kushuka nywele, sio kuvaa lulu, sio kufanya nini, ni mapambo ya roho. Hiyo ndio inaitwa utaka. Unajua divine, wanasemanga tuvae longi, wanafikiri longi ndio Yesu anaangalianga. Sikia wewe. Huyo mama si mtakatifu. Hata akiongea akiwa kanisani yeye si mtakatifu. Hata akiwa kwa ile kanisa watu wanafanyanga wanaanguka wote. Yeye si mtakatifu. Utakatifu inapimwa na mapambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na utakatifu ndio inaokoa ndoa sasa. Wewe ukiwa mtakatifu utafundisha kina mama hao. Na hao mama hawatatukanwa, watapenda wazee wao, watapenda watoto wao, na wataweka usafi kwa nyumba yao, na neno la Mungu halitatukanwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama Assembly, imagine zile nyumba umeingia ndani, Haufai kutangaza kama zina harufu. Mechele bali mkaribu no babula itamfuka abana bara mulwalo, bara mulwalo, bara mulwalo. Akandi baraka kushitanda msauli tena nako nako ya bakama fuima na wolo kwani uko naona kwani wewe sijiuliza. Wana majibu ile very strong. Uende kwa hiyo nyumba, make sure mama ni msafi. Mama yule msafi. Mama msafi. Nguo, mwili ni msafi. Hao wazee wengine wanatoroka kwa hizi nyumba kwa sababu ya uchafu. Mzee hataki kusikia harufu, mama ananuka. Mama na unyacha amenyere kwa mwana utaka siku mpaka jioni bwana. Msakula na kama mtu hapa marashi kali. Bwana Yesu asifiwe. Suleiman anaandika mshitabu sha Methali 14 walanga kitanda kimepambwa mapambo ya Kimisri. Kwa hiyo kitanda mama ya langa cheshuka na kutoka Januari mpaka Disemba bwana. Ndio laija wisingo nyole shuka yo akono kwa last week kandi shiri cha kutanda kulia. Iunya mzore mama shikwile shina mama bola wachana na mimi. Una jukumu la kumake sure usafi uko katika nyumba za watu wote wa huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufundisho kina mama, mtu akikuja asikutane na sahani kwa mlango ati mtoto alikula siku akaacha hapo. Sasa anasema mtoto ni kiburi sana, mwenyewe atoe. Aheshimu mzee, aheshimu mzee, afanye kazi kwa nyumba yake, aweke usafi. Hiyo ndio jukumu lako ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Twende hapo kwa vijana. Twende hapo kwa vijana. Kwa hivyo siku nyingine mama assembly nikitembea huku nione uchafu, mimi nitajua tu umeanguka. Nikikuja hapa kanisani nione hizi vitambaa ni nyeusi nyeusi nyeusi, nitaangalia tu niseme mama assembly wewe vaa tu taji, wakati ikifika tu utaenda nyumbani tuna maneno na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Ule mama ameshuka mmoja anasema, wali jibu ameona nimeshuka, wacha nikwambie. Na naambia watu kweli. Hiyo nywele umewekelea hapo inaitwa peace. Imetolewa sadaka na Wahindi kwa miungu ya Wahindi. Inakuja na ndio unaona kampuni zote za nywele ya peace ni za Wahindi. Na hiyo sadaka inaendaka kutolewa ndio uletewe uweke kwa kichwa. Na ukifikiri ni uongo, baada ya hapa kuja na hiyo nywele niguze mkono wangu hivi uone kama utasimama. Niseme ile pepo kwa hiyo nywele nataka tuongee na nyinyi saa hii. Uone kama utasimama. Kwa hiyo hizo mapisi mnaweka kwa kichwa, hatusemi Mungu angaliaga kichwa, lakini tunaangalia ni sanamu gani umeweka kwa kichwa. Hawa watu waabudu Mungu wamepeleka nywele wakatoa sadaka kama dhabihu, na wewe ukabeba nywele ukawekelea kwa kichwa, unaambia watu I am looking smart. Hata vijana wetu siku hizi wanashuka hizi kofia ndio toa, pengine pate kijana amechapa tu malaini. Sikiza wewe, sikulazimishi kuacha kushuka, wewe shuka, lakini ujue utakatifu si hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni utakatifu itaingiza watu mbinguni, ni wachache wataingia. Ni wachache wataingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Vivyo hivyo na vijana waonye kuwa na kiasi
Hivyo hivyo na vijana waonye kuwa na kiasi
katika mambo yote, ukijionyesha kuwa wewe mwenyewe
katika mambo yote, ukijionyesha kuwa wewe mwenyewe
kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na usahihifu na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atayarike, kuwa hana neno baya la kunena juu yetu.
kwa kielezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako unaonyesha usahihi na usahihifu na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atayarike, hana neno baya la kunena juu yetu.
Bwana abariki maandiko.
Na vijana, unajua vijana ndio wanaropokanga tu, alafu watu wengine washasema unajua hiyo ni kijana aliongea tu, hizi kijana, huyo ni kijana wa shetani. Kijana wa Mungu ana masharti. Haizi ropoka ovyo ovyo. Ukiona kijana amevaa kofia huko anafanya maneno, anaongea maneno ovyo ovyo, wachana naye. Huyo si wetu. Huyo tu amejificha huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana hapa youth, kuna vijana huku, wafundishe. Kijana akitaka kuoa aoe. Sio kijana akitaka kuoa anaonja aka, anaweka huko anaonja aka, anaweka huko anaonja aka, anaweka huko, na wewe youth unasema tu haleluya. Unajua hiyo ni tabia ya vijana, Biblia imekataa. Kama ameona kasichana kanisani aoe once na ikwishe. Lakini maneno ya huku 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 huku, una jukumu la kutetea kanisa kupitia kwa nguvu ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wewe tu utatangaza useme mimi ni youth assembly hapa, kijana fulani kuja tuongee, hii tabia hatuitaki. Wataogopa. Lakini mkisema huyu ni vijana, sasa atafanya vile anataka, atazalisha watoto kwa huyu mama, azalishe watoto kwa huyu mama, azalishe kwa huyu mama. Sasa atakuwa kijana mkwe kona zote za kanisa. Atashindwa ni wapi atapitia. Atatoka kanisani na wewe utapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu sana sana. Vizuri wewe ni mama. Ungekuwa kijana ningekuambia mambo ya kijana, lakini sasa wewe ni mama. Jaribu sana, make sure hawa watoto wetu hawapotei. Watoto wetu wanapotea kwa sababu hawana mafundisho. Unapata mtoto ameenda ile kanisa nyingine, mwingine ameenda kanisa nyingine, mwingine akishasoma akifika form 4 anasema divine na bajinga, bantu bano baululu tawe. Nani alikwambia tusiki kizungu? Nani alikwambia tusiki kizungu? Wewe ndio uko na wazimu kwa kichwa. Wewe unaweza lipiwa school fees uende mpaka kule umesoma alafu useme mimi sisikii kizungu. Kama sisikii kizungu kwani nilikuwa nakulipia school fees uende ufanye nini? Tunataka watoto wetu wasome na wabaki wapi? Hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wabaki wapi? Hapa. Wa form 4 akuwe hapa, wa diploma akuwe hapa, wa degree akuwe hapa, wa master akuwe hapa, professor akuwe wapi? Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukipata mzungu ama tupate ule mama nilikuwa naombea akaanza kuongea kizungu, anakuja ananiambia, anasema hivi, na mimi namwambia mwambie. Hiyo maneno inakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilifukuza pepo bwana, ikaanza kunishambulia na kizungu. Sasa ikabidi nitafute ile yangu ilikuwa class 4 na mimi nianze kujibu sasa na. Sasa hiyo maneno tunataka pia tuwe na waombaji ambao wamesoma. Tuwe na chifu wale wamefanya nini? Ndio kazi kama hiyo ikifika inakuwa kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ukuwe na nafasi ya kuongelesha vijana. Ambia vijana Mungu ni mmoja na tunatafuta Kristo. Hii tabia tutaki, hii tabia tutaki na hii tabia tutaki. Ili kanisa la Mungu lipone, na vijana wakipona leo, kesho ya kanisa hili itakuwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kesho hii kanisa itakuwa kubwa. Na tukitaka tukue na kesho kubwa, tulee vijana. Na tusipolea vijana, tutakuwa tunatafuta watu, watu wanakuja wanaenda, na watoto wetu wanaenda makanisa zingine wanajenga kule, na wewe ndio jukumu lako kama Youth Assembly. Ninaenda kwa mchungaji. Naenda kwa mchungaji. Na baada ya mchungaji sasa tutakuwa tumemaliza kazi. Na sitaki kuongea sana kwa mchungaji maana nimeongea sana. Na huyu ni administrator maana miaka zote amekaa kwa madhabahu, kuna vitu anajua haifai kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu anajua haifai kufanya. Sababu amekaa kwa madhabahu miaka mingi. Tulikutana naye nikiwa kijana akiwa kwa madhabahu na sasa bado ako kwa madhabahu. Mimi nimezeeka, yeye amezeeka. Tulijuana miaka 20 iliyopita. Haya.
Ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Imempata askofu, mtu asiwe laumika,
mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara,
mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara,
mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahifu, yaani mtu ajuaye kuisimamia nyumba yake mwenyewe, ataitunzaje kanisa la Mungu?
mtu ana utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, sio mtu akuzoea ulevi, sio mpiga watu, awe mpole, sio mtu wa kujadiliana, asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vyema. Mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atatunzaje kanisa la Mungu?
Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu.
Amen. Imetosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Reverend Yanguza, Mungu anapima maisha nyumba yako na kanisa. Ndio maana nimekuambia kuna wakati mwingine mama anakalia, alafu watu wanasema umekaliwa chapati. Si chapati, ni Mungu umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Usipotunza mke wako na watoto vizuri, hauwezi tunza kanisa la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio naona hata mimi personal natafutanga vile watoto watakula vizuri walale na ndio wasipige kelele. Wasipige kelele sasa watu wataanza kusema huyu hajui kutunza watoto. Na ukishindwa kutunza watoto, kutunza kanisa la Mungu ngumu. Sio mtu ameokoka hivi karibuni. Mtu anajua kufundisha. Mtu mwenye utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye utaratibu. Sio mwenye kupiga watu, sio mwenye kutukana watu. Huyu ni mtu ambaye anawekwa katika idara ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Sasa nataka tuende kwa nafasi nyingine. Naomba mmarijoni wetu akuje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wasimame hapa. Pastor utasimama hapa. Karani wako pande hii hivi. Kama mpanga laini sababu space ni ndogo. Simama hapa mchungaji. Mama Assembly ndio. Huyu mama tumesimama na yeye atawaambia jina yake baada ya hii kazi. Youth Assembly. Youth Assembly.